Mchezo wa Jumapili, mchezo wa fainali za mataifa bingwa barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani kwa maana ya CHAN. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni, itakuwa uwanja wa Taifa na kiingilio ni shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5,000 itakuwa VIP B na VIP C. Na waamuzi wa mchezo huo wanatokea Burundi na wanatarajia kuingia leo kufikia baadaye mchana. Mwamuzi wa katikati atakuwa Thierry Nkurunziza, yeye ndo atasimama katikati, atasaidiwa na msaidizi namba 1 Herve Kakunze, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 yeye atakuwa ni Pasco Ndimunzigo, wakati mwamuzi wa akiba ni Georges Gotagota, hao wote wakiwa wanatokea Burundi, na kamishna wa mchezo anatokea nchini Msumbiji, na kamishna wa mchezo ni Carlos Francisco Cam. Kwa hivyo kufikia baadaye mchana tunawatarajia kwamba wataingia. Lakini wapinzani wetu kwa maana ya Kenya nao pia wanaingia nchini leo kwa mujibu wa taarifa ambayo wametutumia. Maandalizi yote kwa upande wetu TFF yanakwenda sawasawa, tunakwenda vizuri. Ni imani yetu kwamba Watanzania pia watajitokeza kwa wingi kabisa kuiunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars inayodhaminiwa na bia ya Serengeti. Lakini pia tunatarajia watazamaji watakata tiketi mapema kwa sababu ni tukio kubwa na ni vizuri wale ambao wanataraji kufika uwanjani basi wakafika mapema ili kupunguza pia msongamano katika kuingia, kwa sababu kadri ambavyo tunachelewa kuingia uwanjani manake pia msongamano unakuwa mkubwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi tunataka kuingia watu wengi. Kwa hiyo ni vyema wakawahi kufika na ni vyema pia wakakata tiketi zao mapema. Tuondoe ule utaratibu wa kukata tiketi siku ya mchezo, na ndio maana tiketi pia zinaanza kuuzwa mapema. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo yule ambaye anatufuatilia sasa hivi basi alitazame hilo, na kwa kiingilio kama ambavyo nimekitaja, kiingilio cha kawaida sana. Tunashukuru wote ambao wanaendelea kuiunga mkono timu ya taifa. Hili ni jambo la kizalendo sana katika nyanja mbalimbali, lakini pia wakati huu kusema kweli nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waandishi wa habari ambao wameamua kujitwisha jambo hili. Mara zote wamekuwa wanafanya ama mmekuwa mkifanya, lakini wakati huu mmeamua kulifanya ni jambo lenu. Kusema kweli ni jambo kubwa sana, hongereni sana katika hili, na hiki ndo kitu ambacho siku zote tumekuwa tukikipigia kelele ama tumekuwa tukizungumza kwamba jambo la uzalendo linaanzia kwetu waandishi wa habari, halafu linaenea kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kusema kweli hongereni sana vyombo vyote vya habari, hongereni waandishi ambao mliamua kuja na wazo hili ambalo ni wazo kubwa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, lakini maandalizi pia kwa timu yetu yanakwenda vizuri. Timu ipo kambini, imekuwa ikiendelea na maandalizi yake pale uwanja wa Boko Beach Veterans, na sasa pia wamehamia uwanja wa Taifa, ndio uwanja ambao utatumika kwa mchezo. Kwa hiyo kwa sasa wanafanya mazoezi pia uwanja wa Taifa. Tuiunge mkono timu yetu ya taifa kwa sababu ni timu yetu. Ikishinda tumeshinda Watanzania, ikipoteza tumepoteza Watanzania.
Naitwa Fatma Likwata, ni kutoka Clouds Media Group, lakini hapa nawawakilisha waandishi wa habari wa vyombo vyote, tukiwa na slogan au kauli mbiu inayosema tunakanyaga mpaka CHAN. Ni kauli ambayo imekuja kwa ajili ya kuibeba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa pamoja kama Watanzania, kama waandishi wa habari. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kuiunga mkono timu yetu inapokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi tukasema kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwamba sawa kila mmoja na media yake, lakini kwa nini tusiwe kitu kimoja tukafanya hamasa kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu kwa pamoja, tukaja na kitu tunakanyaga mpaka CHAN, ikiwa na maana kwamba tunacheza katika mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN kule Cameroon mwakani, lakini kuna michezo miwili kama alivyosema ndivyo, tukiwafunga Kenya, tukiwatoa timu nyingine inayofuata, tunakuwa moja kwa moja tumequalify kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo tukaunda grupu Na tukajikusanya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya Tanzania, hususan waandishi wa michezo, tukasema tutoke na kauli mbiu moja. Na lengo ni kuiunga mkono Taifa Stars kama nilivyosema, kuisapoti kwa namna yoyote. Najua vyombo vya habari vina jukumu kubwa sana katika kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema kwa pamoja tushirikiane, tuwe kitu kimoja, badala ya kuwa kila mmoja anasapoti kwa namna yake na vyombo vyake. Tujiunge pamoja, tuwe kitu kimoja, na pia tuwashawishi Watanzania wote kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania.
Nichukue fursa hii kuipongeza TFF kwa kulipokea na kulikubali wazo ambalo tumekuja nalo, lakini niwapongeze pia wanahabari wenzangu hasa vijana, na kama mnavyoonekana 90% walioko hapa ni vijana. Bila shaka sisi ndo tumebeba hatma ya mpira wa miguu hapa nchini na michezo, kwa maana ya kwamba huwa napenda kusema hiki ni kizazi kipya cha waandishi wa habari. Tumekuja kuichukua tasnia, tunaichukua tasnia sio tu kwa kuonekana mtaani kwamba tunafanya kazi, lakini kwa kufanya vitu ambavyo vitatengeneza historia. Lakini pia ni wapongeze Serengeti kwa kuendelea kuisupport timu ya taifa kama mdhamini, lakini pia wamekuwa wakihusika kwenye mambo mbalimbali. Niwapongeze pia waajiri wangu Azam TV kwanza kwa kukubali pia hili swala liende moja kwa moja live, lakini pia wamekubali pia kufanya kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHAN kwa kuruhusu baadhi ya kampeni ziendelee kupitia media zake, chaneli zote za sports, lakini pia kituo chetu cha radio cha UFM. Nizipongeze pia media nyingine zote, EFM, Clouds, Online Media, Millard Ayo, Shutikali na wengine wote ambao wamekuwa wakifanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanalisupport hili jambo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waandishi waliotutangulia ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi. Shaffih Dauda jana alikubali kuiunga mkono kampeni hii, na ukifuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram utaona kwamba ameanza kupost kuonyesha kwamba kuwa kitu kimoja. Kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHAN ilianza mapema mwezi huu kutengeneza hamasa Watanzania waione ni timu yao. Rafiki yangu Ahmed Ali alikuwepo kwenye AFCON, Wilson Oruma pia alikuwepo. Wao ni mashahidi, waandishi wa timu ya Senegal kwenye AFCON. Ilikuwa siku Senegal inacheza inabidi muwahi mapema kwa sababu waandishi walikuwa wanajaza eneo lote lile la wanahabari. Walikuwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Wamekuwa wakienda nayo kila mahali. Wakati huu ambapo mpira wetu wa miguu umeanza kupiga hatua, ni wakati ambao wa kushikamana pamoja na kuungana kuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mechi ya kuqualify hapa dhidi ya Uganda ilikuwa nyepesi kwa sababu uwanja ulijaa. Uganda wenyewe wakatetemeka, wakaogopa, tukawapiga magoli matatu tukaenda AFCON. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni nguvu kubwa sana. Tunahitaji mashabiki. Sisi kama wanahabari tu kupitia mitandao ya Instagram kwa kipindi hiki kifupi hadi muda ambao nafika hapa tumepost zaidi ya mara 420 kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhamasisha Watanzania. Posti moja inawafikia watu zaidi ya milioni 2, na tulipoungwa mkono na Shaffih Dauda jana, ina maana tunawafikia watu zaidi ya milioni 3 kwa posti moja ambayo tunaiweka. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani tunafanya jambo kubwa.